Akizungumza wakati wa zoezi la uzinduzi wa kamati ya watumizi wa huduma za mahakama CUC, hakimu mwandamizi wa mahakama ya Marsabit Simeon Arome, uamuzi wa kuachia ardhi baadhi ya watu wanaokalia kipande cha ardhi ya msitu wa Marsabit uliafikiwa baada ya mazungumzo ya kina na washikadau husika.
Tumeambiwa Marsabit Forest imekuwa encroached. Initially Marsabit ilikuwa na 19,000 acres, but as of now it's 15,000, kumaanisha 300,000 acres zimechukuliwa, na wamesema government imeamua itakuwa na stakeholders, itakuwa na meeting na wananchi, ambapo itawapea ile pahali wamekaa mpaka saa hii. Hiyo mahali itapatiwa wananchi, alafu ya Marsabit Forest itabakia na 15,000 acres plus.
Kwa upande wake, msimamizi wa misitu jimboni Marsabit Kadiro Oche amesema kuwa msitu wa Marsabit ulikuwa takriban ekari 19,000, lakini kwa sasa umesalia ekari 15,000 kutokana na unyakuzi wa ardhi.
Ile shida ilikuwa ni marking ya boundaries. Marking ya boundaries ndio hata sasa tulikuwa tunaomba idara yetu husika huko Nairobi at least tufanye boundary alignment, so boundary clearance, so that watu, kwa sababu ukienda mahali kama Badasa saa hii boundaries zimepotea, so watu unaona sasa inaingia. So saa hii tumeomba if hiyo boundary clearance ikifanywa na boundary ila alignment because ikirudishwa itarudi vile ilikuwa zamani, but saa hii ni ile kitu vile ile encroachiwa ni wakati ile watu walikuwa wachache wachache, Marsabit ilikuwa na ile nini, wakati watu walikuwa wengi, sasa watu wakaingia wakaingia, sasa ndio sasa hiyo 15,000 ikabaki.
Kauli ya Kadiro iliungwa mkono na mwanaharakati wa kupigania haki za binadamu Mohamed Hassan, ambaye pia ni mkurugenzi wa shirika la CCRD, ambaye ameitaka ardhi iliyonyakuliwa na mabwenyenye kurejeshwa.
Areas identified for human settlement na county na committees wa forest pia wamekubaliana hizo areas kama ya Ulaula, Karare na sehemu zingine zile zimekuwa identified zitakuwa titled, but zile zingine ambao kuna encroachment ndani ya forest ni mahali kama Hariduku Forest na sehemu za shrine mpaka 50 deep. Hapo bado sisi hatujakubaliana, ni fragile ecosystem na tunataka hizo land ziwe conserved na preserved. Hatutaki matajiri watumie maskini kuingia katika ardhi ya serikali, halafu baadaye wanakuja wanawanunulia na bei rahisi na wana settle pale. And the other one pia ni mambo na land government zimenunuliwa na mabwenyenye hapa Marsabit County, ni part of land issues ambao tume identify.
Masuala mengine yaliyoibuliwa katika mkao huo ni kuhusiana na uchafuzi wa mazingira pamoja na matumizi ya karatasi za plastiki, huku wadau wakiwataka watu wanaouza karatasi hizo kukamatwa na wito ukizidi kutolewa kwa wakazi kuhusu kuhamasishwa kwao kuhusiana na matumizi ya karatasi hizo. Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.